Bali wakati wa Mtume palikuwepo na majina matatu tu, Mtume akiwa duniani. Ima wewe ni Muislamu, ama wewe ni munafiki, ama wewe ni kafiri. Basi hakuna makundi yote haya leo unayaona ambayo imetugawanyisha sisi Waislamu. Na Mtume aliwahi kutahadharisha, ndugu zangu, akasema bwana, wasataftariku ummati ala 73 firqa, umma wangu utagawanyika makundi 73. Mtume alitahadharisha na ni kweli leo yameshatokea haya. Mtume anasema kulluhum finnar illa wahida, makundi yote haya yataingia motoni isipokuwa kundi moja peke yake. Maswahaba ridwanullah alaihim wakamuuliza Mtume, hii kundi moja ni kundi gani hii? Mtume akawajibu jawabu mbili katika sehemu tofauti. Akawaambia jawabu la kwanza, man kana ala mithlu ma ana alayhi alyawm wa ashabi, wale ambao watakaoshikamana na yale nilichoyafundisha mimi leo, Nimewafundisha maswahaba hawa. Hawa ndo ambaye Mtume amewaita alfirqatu najia. Katika hadithi nyingine Mtume amewaita at-taifatu al-mansura, la tazalu min ummati taifatun mansurin. Hawa Mtume vile vile amewaita al-ghuraba. Na ndo pale alipotafsiri Mtume Muhammad sallam katika Sahih Muslim aliposema fatuba lilghuraba alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Hawa ghuraba ni kina nani hawa? Hii kundi moja ni kundi aina gani hii ambayo Mtume ameitaja katika makundi 73? Ni wale ambayo watakuwa wanatengeza wakati watu wanaharibu. Wakitokea watu hapa leo wakaanza kufanya mambo kinyume na dini, hawa watu wa sunna hawatokubali, watawaweka sawa. Na ndio unaona wanakuwa ni maadui wakubwa katika jamii ya Waislamu leo, watu ambao wamesimama upande wa Mtume, wamesimama upande wa Qur'an, wala hawajali lawama ya mwenye kulaumu. Lakini Mtume vile vile alipoulizwa hawa ghurabani kina nani, kama riwaya ilivyopatikana katika Musnad Imam Ahmad, Mtume akasema unasun salihun fi unasin su'in kathir man ya'sihim aktharu mimma yuti'uhum. Hawa ni watu wema wachache katika watu wengi waovu. Hii kundi moja hii ni watu wema wachache katika kundi ya watu wengi waovu. Wale ambao wanawapinga hawa wachache hawa ambao wako katika mstari wa sawa, ambaye ndio Mtume anawataja, ni wengi kuliko wale ambao wanawatii. Hivyo si watu wengi hawa. Kwa hivyo hii mambo ya kugawanyika katika makundi makundi, ndugu zangu, sisi sote hapa ni Waislamu.